Hii ni OMIX TV Online.
Ni OMIX Online TV na mimi ni mtangazaji wako 10 Boy 10B, na leo tukiwa katika kitaa cha Masumbani, tumo katika kuendelea kuwahoji wanachama na wananchi wa Masumbani. Naona wadada wametulia maskani sasa hivi mida ya jioni. Ngoja dada, habari zenu?
Safi.
Naona mumetulia jioni hii, wenyewe mnapata upepo na mnapiga story mbili tatu, au mnasemaje?
Ah, hatuna sababu, ndio hapa ndo kijiweni petu.
Kwa majina labda mngetuambia mnaitwa nani?
Mimi naitwa Natalia.
Dada.
Naitwa Sanati.
Nani? Dada unaogopa maiki, mbona unacheka? Dada unaitwa nani?
Zulkifli.
Dhulkifli. Dada hapa?
Asia Shebi.
Asia Shebi. Haya, leo tupo katika mitaa yenu kuja kusikiliza changamoto ambazo zinawakabili. Tumeambiwa Masumbani kuna mambo mengi ambayo yanatokezea ambayo mnashindwa kuyakabili ninyi kama nyinyi. Labda mngetuambia mnakutana na changamoto aina gani labda iliyokuwa kubwa ambayo inaathiri akili zenu na mambo yenu kiujumla.
Changamoto ya hapa kwanza, hapo watu ni wambea. Wambea kama wote. La pili, hapa watu wanavuta bangi hatari. Isitoshe, la tatu, watoto hapa kusoma hawataki, na tushajitahidi wazee kadri rozi, lakini kusoma hawataki. Kwa hiyo tunaomba msaada wenu. Hilo ndo la kwangu.
Bangi, watoto hawataki kusoma pamoja na umbea. Unadhani kifanyike kitu gani ili hizi changamoto ziweze kupungua?
Hapa itabidi kwanza wavuta bangi, itabidi kwanza tuweke sungusungu. Huenda wakapumzika kuvuta bangi na sisi tukawa salama, tunaishi vizuri katika majumba yetu. Alafu la pili, hawa ndio tutaka vipi sio walale mapema, kila mtu alale kwake mapema. Mwenye mke alale na mkewe na mwenye mume alale na mumewe. Na sio wajane watu wache tudange kama kawaida. Tusifuatiliane kiufupi.
Okay. Kwa hiyo wewe unachoshadidia ni kwamba upate uhuru wa kudanga au kitu gani?
Mimi nitaka niachie nipate uhuru wa kudanga. Zikifika saa 4 kila mtu aingie nyumbani kwake akalale. Na sio wajane tuache tudange, wenye mezao walale na mezao.
Dada hapo umesema unaitwa Asia. Labda ni changamoto gani ambazo unakutana nazo wewe?
Kwa hapa Mbeya wengi.
Wambea tu ndo zile zile.
Ndo zile zile. Na watoto hawataki kusoma, yani ndo kama watoto wa duchu wavuta bangi.
Online TV na mimi ni mtangazaji wako 10 Boy 10B, tukiwa tunaendelea kutembelea mtaa wa Masumbani, nipo na mzee hapa. Mzee unaitwa nani?
Rashid Mohamed Makame,
Rashid Mohamed Makame. Una umri gani?
Miaka 73.
Mzee miaka 73. Tangu umekuwa, unaweza ukatuambia kwamba umekulia katika mtaa huu huu au vipi?
Hata nimekulia kisiwani Pemba, Chake Chake Pemba mpaka Chokocho Michecheni.
Na huko Pemba ulikaa kwa muda gani?
Pemba nimekaa umri wangu si chini ya miaka 14 mpaka 15.
Na baada ya hapo ndo ukahamia huku.
Kahamia Chake Chake Pemba
Huku hapa kwa kichachaa cha Masumbani umehamia mwaka gani?
mwaka 1976.
Okay, mzee unaonekana una muda mrefu katika mtaa huu wa Masumbani. Unaweza ukatuambia pana changamoto za aina gani?
Changamoto nyingi, kwa sababu kwanza hapa pana Waswahili, na pana Waswahili lazima pawe na changamoto.
Waswahili, una maana gani kusema Waswahili?
Sisi tunakaa Waswahili hatuelewani Kiswahili, kila mmoja na fikra zake na mawazo yake.
Sasa unadhani dawa ni kitu gani?
Dawa hauna, kwa sababu kila mmoja na nia yake. Huwezi kumpa dawa mtu alikuwa hawezi kuila. Mimi nitakuwa roho yangu mzuri, mwenzake roho yake mbaya. Sasa itakuwa hapana dawa.
Kwa hiyo tatizo kubwa ni Uswahili.
Swahili ndio mwingi.
Changamoto nyingine ambayo inakabili Masumbani?
Masumbani sijaiona mimi, kwa sababu mimi nilikuwa niko kwangu, nikirudi safari zangu, naingia ndani mwangu, sishughuliki kila mtu. Isipokuwa litakalo tokezea la jamii, nashirikiana na wenzangu.
Sawa. Tumemsikia mzee Rashid hapa jinsi alivyotuambia kwamba Uswahili ni mwingi katika mtaa huu wa Masumbani. Ngoja tumuulize swali moja la mwisho na la kufungia. Mzee, una watoto wa kike?
Nao wengi wengi, na ngeta hawajaolewa.
Una wengi? Basi na mimi nifanye angalau mpango nikapata jamaa.
Sasa hivi nitakuozesha.
Sawa bwana. Ni OMIX Online TV na mimi ni mtangazaji wako 10 Boy 10B. Asa.
Hii ni OMIX TV Online.